بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Quran al-Karim, ikiwa tuko katika suratul HUJRAAT, ikifikia aya 10 au ya 11, aya 11 sio la yaskhar qaumun. Tumefikia katika aya ya 11 ya suratul HUJRAAT. Tulisema kwamba aya hii imebeba baadhi ya adabu ambazo Waislamu wanatakiwa waifanyie kazi hii aya kwa kuepuka mambo hayo. Kuna mambo yamekatazwa, kuna mambo yamekatazwa ambayo Muislamu hatakiwi kusifika nayo. Jambo la kwanza ambalo limetajwa katika aya hii ya 11 ni dharau. Imekatazwa Waislamu mu'min kumdharau mwenzake, jamii fulani kuidharau jamii nyingine, watu wa kundi fulani kulidharau kundi jingine, kwani inawezekana ikawa hao wenye kudharauliwa ndio bora kuliko hao wenye kudharau. Pia katika msisitizo kwa wanawake, kataja wanawake bilkhusus kwamba na wanawake nao wasiodharau wanawake wenzao, huenda hao wanawake wenye kudharauliwa wakawa ni bora kuliko hao wenye kudharau. Hili la kudharauliana linatokana na tabia za kijahilia na baadhi ya akhlaqi ambazo ndio msingi wa tabia hii. Tumesema kwamba mtu hawezi kumdharau mwenzake isipokuwa awe na tabia ya kujiona kwamba yeye ni bora, awe na ujub kama alivyokuwa Ibilisi. Kadhalika mtu awe na kibri. Akishakuwa na mambo haya, basi dharau kwake ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ukimwona mtu kumdharau mtu ima kwa kauli au kwa vitendo, basi ujue kwamba kibri anacho, anajikweza na kujiona kwamba yeye yuko juu zaidi kuliko huyo anayemdharau. Na tumeona kwamba hii ni katika tabia mbaya au ni miongoni mwa tabia mbaya ambazo Muislamu hastahiki kusifika nazo. Sasa kuna mengi yametajwa katika Qur'ani, kadhalika katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na athar, yani kauli za masahaba na tabi'in zenye kukemea kibri, kujiona, kukataza vile vile kudharau, kuwadharau watu, kuwadharau viumbe. Yako mengi haya, lakini maelezo tuliyotoa jana kiasi fulani itakuwa tumetosheka nayo haya. Leo tutaendelea na kipengele cha pili kilichopo katika aya hii kinachosema wala talmizu anfusakum, wala talmizu anfusakum, na wala msizitie aibu nafsi zenu. Hiki ni Kiswahili pia, wala tuibu anfusakum, sababu lamz maana yake ni al-aib. Msiseme vibaya, msiseme vibaya nafsi zenu, msizifanyie tani nafsi zenu, msitukane nafsi zenu. Lamz ni kutia aibu na kutia kasoro. Kwa al-lamz huwa al-aib. Mtu akasema fulani balid, fulani yule ni mpumbavu, fulani tawil, jirefu, qasir, kifupi, aswad, jeusi, ikawa mtu anamfanyia tani mwenzake kwa sababu ya vitu kama hivyo. Wama ashbaha dhalik, fulani ahmar, wama ashbaha dhalika mimma yuaddu aiba. Allah sema la talmizu anfusakum, wala msizitie aibu nafsi zenu, kwa maana msitukanane wenyewe kwa wenyewe, msitiane aibu wenyewe kwa wenyewe, ndio maana yake, ndio maana ya anfusakum. Katika maana neno anfusakum limetafsiriwa kwa maana mbili kama anavyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Asema maana ya kwanza ni la yalmiz ba'dukum ba'dha, kwa maana kwamba wasitukane baadhi yao, baadhi yenu kuwatukana baadhi nyingine, wasitie aibu baadhi yenu kuwatia aibu baadhi nyingine. Limadha? Asema lianna kulla wahidin minna bimanzilati nafsi al-insan, kwa sababu kila mmoja katika sisi yuko katika daraja ya nafsi ya mwanadamu mwingine. Yani akhuk bimanzilati nafsik, ndugu yako yuko kwenye daraja ya nafsi yako, yani ndugu yako ni kama wewe. Kwa hiyo utakapokuwa umembeza, hiyo pia ni lugha nyingine, na ukiwa umembeza, fa idha lamaztahu, ikiwa umembeza, fakaannama lamazta nafsak, ni kama vile umejibeza mwenyewe. Kadhalika wala talmizu anfusakum, ina maana la talmiz akhak, usimbeze ndugu yako. Liannaka idha lamaztahu lamazak, liannahu idha lamaztahu lamazak, kwa sababu wewe ukimbeza yeye na yeye atakubeza wewe, huna ukamilifu. Kwa hiyo kama umemtia kasoro katika jambo fulani, ukamtia aibu yeye, ukambeza kwa hilo, na yeye atatafuta jambo la aibu kwako akubeze. Falamzuka iyahu sababan likaunihi yalmizuk, kule kumbeza wewe, kumbeza wewe, kumbeza yeye, kule kumbeza kwako wewe, kumbeza yeye ni sababu ya wewe kubezwa. Kwa hiyo inakuwa ni kana kwamba umejibeza mwenyewe. Na hii inaafikiana na maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema laana Allahu man laana walidayhi, Allah amlani yule atakayewalani wazazi wake. Laana Allahu man laana walidayhi, Allah amlani atakayewalani wazazi wake. Faqalu ya Rasul Allah, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi? Watu wakasema, wakauliza, ya Rasulullah, vipi mtu atawalani wazazi wake? Itakuwaje? Inawezekana vipi mtu awalani wazazi wake? Qala yasubbu aba rajuli, ni pale anapotokea mtu akamtukana baba wa mtu, fayasubbu abahu, na yule mtu naye akaja akamtukania baba yake. Wayasubbu umma, na mtu anamtukania mwenzake mama yake, fayasubbu umma, na huyu mwenzake naye amrudishia amtukanie mama yake. Kwa hiyo wewe unapomtukana baba wa mwenzako, baba yako kadha wa kadha, na yeye akisema na wewe baba yako kadha wa kadha, ina maana kwamba wewe umemtukana baba yako, wewe umemtukana baba yako, na kumtukana baba yako kunasababisha laana ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atahadharisha, laana Allahu man laana walidayhi, Allah amlani yule atakayewalani wazazi wake. Unafahamu? Kwa hiyo ni kwamba ukibeza kumbeza mwenzako na wewe utalipiziwa. Kwa hiyo ni kama umejibeza mwenyewe. Ndio maana akisema wala talmizu anfusakum, wala msizibeze nafsi zenu, msizitukane nafsi zenu, msizitie aibu nafsi zenu. Sababu neno lamzi linakunjuka kwa maana pana ya kubeza, kutukana, kutani. Na ndio maana imekuja kwa Qur'ani ikizungumzia wale masahaba wakati wa vita vya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa vita vya Tabuk, vita vya Tabuk vilikuwa katika kipindi cha kiangazi, ndio vita ngumu na ya mbali kuliko zote alizopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam au alizotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa vita vya Tabuk hapakuwa na maandalizi ya kutosha. Wakati huo inahesabika ilikuwa ni vita kwenda kuwapiga Warumi. Maana Tabuk iko kaskazini mwa Saudi Arabia, sasa iko ndani ya Jaziratul Arab, lakini ilikuwa imetawaliwa na Warumi, Wakristo Warumi. Kutoka Madina mpaka kufika Tabuk ni takriban kilomita 1000. Sababu kutoka Tabuk mpaka Damascus takriban kilomita kama 500 hivi au 400 na kitu. Mpaka Damascus. Kwa Madina mpaka Damascus takriban kilomita 1300. Sasa ilikuwa ni msimu wa kiangazi. Watu wa Madina ni wakulima wa tende. Wakati wa kiangazi kinapoingia sasa tende kazi zinakuwa tosa. Baada ya muda mfupi tu wanazivuna tende zao, rutabu zile. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu kidogo, kuna shida. Wakulima hawajavuna na mazao yako karibu. Alafu jua ni kali, kila mmoja huwa anaingia kwenye bustani yake akipumzika kwenye kivuli. Utoki hapa na pale. Ikatangazwa safari ya kwenda Tabuk. Na serikali ya Kiislamu ambayo inaongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hazina, hakuna chochote. Kwamba sasa jamani vita, lakini sasa wewe chukua farasi huyu, chukua hiki, chukua, hakuna maandalizi, watu wajitegemee. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anashajiisha watu watoe wale ambao wana uwezo. Kila mtu alikuwa nacho atoe. Sasa ikawa watu watoa wenye waliokuwa navyo. Watu walitoa, lakini Uthman radhiallahu ta'ala anhu ndiye alitoa zaidi, kwa sababu karibu jeshi lote alilitoa, aliliandaa yeye. Alitoa farasi zaidi ya 300 au ngamia zaidi ya 300 wakiwa wamebeba mizigo yao kamili. Kuna vyakula, kuna silaha na kila kitu. Ngamia 300. Sio mbuzi wawili watatu, ngamia 300. Sema hawa mimi najitolea fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana.
Ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm, hakuna kitakachomdhuru Uthman kwa atakayofanya baada ya leo. Kwa maana yote atakayofanya itakuwa sawa, ile ulifanya ni kubwa. Akaandaa jahaza jeshi al-usra, wengine wakajitolea, yule akatoa hiki. Sasa ikawa wale wanaotoa kingi, kila anayekuja na mali yake, mtu akitoa kingi, wanafiki anasema huyu afanya ria, sasa angalia huyu afanya ria, sasa hii ni ria hii, wamsema yule anayetoa kingi. Mtu akija akitoa kidogo, sasa hiki kitasaidia nini? Watu watakaenda Tabuka wakapigana huko, wale itasaidia nini? Allah tabaraka wa taala katika tukio hili akateremsha aya. Kuna aya nyingi zimesomwa katika kulielezea tukio hili, lakini aya ya 79 ndio inatuhusu katika aya yetu hii ya leo. Allah tabaraka wa taala akasema, akiwasema wanafiki, sema alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, na wale ambao wanawabeza wenye kujitolea katika waumini katika sadaqa. Kuna wanafiki wao kazi yao ni kubeza tu, ndio nini sasa? Kwa hiyo alikuja ndugu yake Ali bin Abi Talib, Aqil ibn Abi Talib, Aqil ibn Abi Talib, ndugu yake Ali bin Abi Talib amekuja amefanya kazi zake huko kwenye mitende. Sasa amepata kibaba cha tende, akasema hiki nakipeleka hiki, hicho alichokipata, akasema hiki sipeleke nyumbani, nakipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine watakaokuwa vitani watapata chakula. Hakuona kwamba sasa hiki kidogo hiki kitasaidia nini, kibaba cha tende akapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na mimi mchango wangu huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupokea. Wanafiki wakaanza kufanya tani, kufanya lamzi. Sasa ndio hiyo tunazungumza sasa. Hili ndio nini sasa? Sisi tunataka nia na hivi na hivi na hivi, wewe kibaba cha tende kitasaidia nini? Allah tabarak wa taala akawateremshia aya akasema, alladhina yalmizuna ay yaibun, yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, na wale ambao wanawabeza wenye kujitolea katika waumini katika sadaqa. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, pia wanawabeza wale ambao hawakupata isipokuwa kiwango cha mwisho wa ukomo wao, wa uwezo wao. Fayaskharuna minhum, wakawa wanawafanyia, wanawadharau. Ile kule imekuja la yaskhar qaumun fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Fayaskharuna minhum, wakawa wanawadharau wao, na Allah naye atawalipa dharau, na wao watastahiki adhabu kali, watastahiki adhabu kali. Kwa hiyo al-lamz, na ndio hii iliyotajwa katika suratu katika suratu gani? Sura nyingine, wailul likulli humazatin lumaza, suratul humaza au suratul lumaza, hivyo vile. Waswahili wa tafsiri katika tarjama ya Kiswahili wanasema wele wao wenye kuramba vichogo wenye kwamba. Sio Kiswahili hicho. Wailul likulli humazatin lumaza, wele wao wenye kuramba vichogo wenye kwamba. Lakini pale adhabu kali ni kwa wale wenye kufanya hamzi. Hamzi na lamzi zote hizi ni katika kubeza, lakini hamzi ni kwa kutumia kitendo, ukabinua midomo mathalan, au ukakonyeza kwa kope zako, jamaa yako ameingia, umeona, ukakonyeza hivi, ukafinya jicho kwa lengo la kumdharau na kumdhalilisha fulani, inaitwa hamzi. Na lamzi ni kwa kutumia ulimi sasa kusema. Kwa hiyo adhabu kali itastahili kwa wale wenye kufanya hamzi na wenye kufanya lamzi. Na hii ilikuwa ni katika tabia za washirikina wa Makka, walikuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwafanyia istihzaa waumini, yudhuna Allah wa rasula, walikuwa wakimuudhi Allah tabaraka wa taala mtume wake, wakiwaudhi waumini. Wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Allah tabaraka wa taala anasema walikuwa wakipita waumini wanabonyezana, wanakonyezana, watu wa peponi wapita wenyewe. Unaona watu wa peponi bwana, walikuwa wakiwafanyia ghams. Lakini iko siku ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka maalumu hiyo, waumini watakuja kuwalipiza makafiri. Falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun ala alaraiki yanzurun. Leo hii waumini na wao watawacheka makafiri wakiwa wako juu ya malili wanatazama.
Ala al-araik, jamu ya arika, arika ni sarir. Watakuwa wamekaa kwenye makochi masofa, wanawatazama jamaa wanapoburutwa na kufundishwa mchaka mchaka tu, yushabuna ila an-nar wal-iyadhu billah, watalipwa. Kwa masala ya hamz na al-lamz ni katika akhlaq za makufar, si akhlaq za Waislamu, akhlaq za jahiliya. Kwa zimetajwa kwa wala talmizu anfusakum, wala msizibeze nafsi zenu. Haifai Muislamu kuwa na tabia hii ya kubezabeza watu na kuwatukana. Wa ala kulli hal fi al-aya tahrimu aibi al-mu'minina, tahrimu aibi al-mu'minina ba'dihim ba'dha. Pia unasema tahrimi al-mu'minina ba'dihim ba'dha, kwa uharamu wa kutia aibu, kuwatia aibu waumini wenyewe kwa wenyewe kutiana aibu. Fala yajuzu laka an ta'iba akhak au an tu'iba akhaka bisifatin khalqiyatin au sifatin khulqiyya, haifai kwako wewe kumtia kasoro au kumbeza Muislamu mwenzako au ndugu yako kwa sababu ya sifa ya kimaumbile au sifa ya kitabia. Kuna wasifu wa kimaumbile, mtu akawa mfupi sana au mrefu sana au ana kasoro hii na hii na ile, bali wengine hutia aibu mpaka kwa mtu kwa maradhi alionayo. Kadhalika kwa sifa za kwa wasifu wa kitabia, mtu ana tabia fulani ikawa mtu humbeza kwa tabia hiyo mwenzake. Kwa hiyo amma sifatu alkhalqiyya allati ta'udu ila alkhilqa fa inna 'aybaka iyyahu fi alhaqiqa 'aybun li khaliqihi 'azza wa jalla, falladhi khalaqa alinsana huwa Allah 'azza wa jalla. Kwa hiyo sifa ya kimaumbile ambayo inarudi katika kuumbwa, wewe kumtia aibu mwenzako na kumbeza mwenzako kwa sababu ya sifa hiyo, kwa hakika hasa unakuwa umembeza na kumtukana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu aliyeumba ni Allah tabaraka wa taala. Walladhi ja'alahu ala hadhihi sifa huwa Allah azza wa jalla, wal insanu la yumkin an yakmula khilqatuhu au yakamila khilqatahu fayakunu at-tawilu qasiran. Mwanadamu siku zote hawezi kulikamilisha umbile lake, ikawa mrefu mfupi akajifanya mrefu, haiwezekani. Au alqasiru tawila, au mfupi akajifanya kuwa ni mrefu, au alqabihu jamila, au mbaya akajifanya kuwa ni mzuri, haiwezekani. Au aljamilu qabiha, au mzuri akajifanya mbaya, haiwezekani. Idhan fa idha anta idha lamasta insanan wa'ibtahu fi khilqatihi faqad 'ibta al-khaliqa fi al-waqi'. ولهذا لو وجدنا جدارا مبنيا مائلا وعبنا الجدار فعيبنا لباني الجدار. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wewe utakapokuwa umembeza mwanadamu na ukamtia kasoro katika maumbile yake, utakuwa umemtia aibu, umemtia kasoro muumba ambaye ni Allah azza wa jalla. Kwa sababu mathalan ukiukuta ukienda mahali kwa kuta ukuta labda umejengwa vibaya, umepinda ukuta, ukaanza kutia kasoro, ina maana pale unamtia kasoro aliyeujenga, kwamba huyu fundi hajui kitu, ameshindwa kunyoosha. Kwa hiyo unapokuwa umemtia kasoro mwanadamu mwenzako ambaye ameumbwa na Allah tabaraka wa taala, ukambeza kasoro alionayo, utakuwa umemtia kasoro Allah tabaraka wa taala. Ukambeza mtu kwa sababu ya kimo chake, maumbile yake, kadha wa kadha. Falmas'ala khatira, falmas'alatu khatiratun jidda, masala yana hatari. Ama katika khuluq, mfano mtu kuwa shadidu au sari'u al-ghadab, shadidu al-intiqam, badhi'u al-lisan, fala tu'ibhu li'annahu rubbama idha ibtahu ibtalaka Allah binafsi al-'aib. Ama kumtia kasoro mwanadamu mwenzako kwa sababu ya tabia. Sasa wacha maumbile, tabia sasa, kwa kuwa mathalan ana ghadhabu za haraka, ni mtu anapenda kulipiza kisasi kwa haraka, ana ulimi mchafu, usimtie kasoro katika hilo. Fasalillah al-afia, wewe utakiwa muombe Allah tabaraka wa taala akupe afya na yeye amuondoshee aliyekuwa nayo, amuongoze. Haina maana kwamba asikemewe, lakini isiwe kwamba ndio tabia ya wewe ikawa unamtia kasoro, unamwaibisha mbele za watu, unamdhalilisha. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anaweza kumuondoshea tabia ile alafu akakupa na wewe. Na kwa sababu hiyo imekuja katika athar, la tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe furaha ya uadui kwa ndugu yako, fayuafiyahu Allah wa yabtaliyak, kwa sababu huenda Allah tabaraka wa taala akamuondoshea yeye na akakupa mtihani wewe. Lakini hadithi hii haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala kulli hal, Allah tabaraka wa taala anawapatiliza watu kwa ndimi zao wanazozungumza katika kutia aibu watu. Anaweza kukuadhibu mara moja kwa ulimi tu. Mfano ile kwenye nafsi yako ukasema, mimi bwana siwezi kulala na njaa bwana, dunia yote hii bwana, wewe unaweka akiba ndani. Ukiona mtu akalala na njaa basi ujue wewe mjinga.
Wewe sema hivyo, alafu tutakuja kuona dunia inapokwenda. Sasa mimi siwezi kuumwa bwana, nitaumwa vipi? Watu wataki kupima afya zao, wako waangalifu. Wewe sema hivyo. Allah anapatiliza sana ulimi. Katika vitu ambavyo Allah tabarak wa taala huvipatiliza ulimi. Mara moja tu tunaona mambo yanakugeukia, si ndio wewe bwana? Eh bwana. Mtihani sijui ulisema wewe kwamba umeshasahau. Kwa ulimi Allah tabarak wa taala anaupatiliza sana. Usimdharau mtu kwa ulimi wako ukazungumza maneno ukavuka mipaka. Usiseme ukavuka mipaka. Wewe ni mwanadamu kiumbe umeumbwa. Sasa Allah hupatiliza sana ulimi. Kaza kuna watu wajinga wajinga wamekaa wazembe wazembe hivi. Ukajiona kwamba wewe una akili nyingi sana. Sasa wewe sema. Alafu uone Allah tabaraka wa taala anavyopatiliza waja wake katika ulimi, katika ndimi. Utasahau, utaona dunia inakubadilikia, alafu mambo siku zote hayakai sawa. Yarhamukallah. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wala talmizu anfusakum. Kadhalika wala tanabazu bil alqab, wala msibandikane majina. Msibandikane wala msiitane kwa majina ya kubandika. Unaweza kusema hivyo. Wala msibandikane majina wala au ukasema wala msiitane kwa majina ya kubandika. Inasemekana kwamba hivi ndivyo walivyokuwa Aus na Khazraj katika mji wa Madina. Mmoja katika masahaba asema amekuja Mtume صلى الله عليه wasallam Madina, hakuna yote katika sisi isipokuwa na majina mawili au matatu. Katika baadhi ya miji kuna mambo hayo. Mtu ana majina matatu manne. Mmoja akapewa na baba yake siku ya kuzaliwa, lakini mwingine apewa na wenzake. Kuna jina la maskani, kuna jina la kwenye mpira, kuna jina la mashuleni. Kwa mtu ana majina matatu manne. Sasa watu wa Madina walikuwa hivyo. Sasa Mtume صلى الله عليه wasallam yeye amekuja pale ni mgeni. Aita fulani, amtaja kwa jina lake lile la kubandika. Sasa yeye aona sawa tu pengine. Ambaye Rasulullah, ile ukimwita anakasirika. Maana fulani, ya Rasulullah, usimwite hivyo, hivyo anakasirika sana. Kwa maana kuna majina ambayo mtu akiitwa hivyo tayari ni jina la utani ambao yeye halipendi. Watu humuita wakati wanapotaka, wanapomtania. Ndio katika teremka aya hii pia kaja wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala msiitane kwa majina ya kubandika. Al-laqab ni jina la kumbandika mtu ambalo si ima kwa sababu ya maumbile yake au kwa sababu ya tabia yake. Ukamuita mtu jina la kumbandika kwa sababu ya maumbile yake au kwa sababu ya tabia fulani aliyokuwa nayo ukambandika jina, au kwa sababu ya tukio fulani ukampachika jina lile, jina lile likamnata, likawa watu ulitumia, lakini mwenyewe hapendi. Na mara nyingi watu hukuita jina lile ambalo wewe hulipendi, lile na baba yako zuri, watu wanaliacha. Sasa vile ukasirika watu ndio wafurahi, ima kwa sababu ya maumbile au kwa sababu ya tabia fulani, pengine katika utoto ulikuwa na tabia fulani, watu wakatiliza hapo hapo ya kera. Sasa mtu akasirika. Sasa hili limekatazwa pia katika Uislamu, lakini watu bado waitana. Bado bahati mbaya tena imekuwa malasaf katika miji yetu watu hubandikana mpaka majina ya kikafiri. Huko kwenye mipira na kwenye michezo mbalimbali utakuta mtu amechukua jina la kafiri fulani apewa, alafu mimi ndio ufurahia sasa jina hilo. Ukimwita hivyo una raha. Kwa hiyo hili halifai. Kwa haifai kumuita mwenzako ya fasik, ya fajir, ya kafir, ya sharib al-khamr, ya sariq, ya zina. La taf'al hadha, usifanye hivyo. Ya zani, liannaka idha nabaztahu bil-laqab fa imma an yakuna al-laqab fihi wa imma la yakuna fihi. Kwa sababu ukimuita kwa jina la kumbandika inawezekana ile jina ulilompa ile laqabu kweli iko nalo au hana. Fa in kana fihi faqad irtakabta hadha an-nahy, ikiwa kweli yuko hivyo ukamwita kibiongo mathalan, kiguru, kadha, ukamwita chogo, sio watu pia na majina ya chogo kwa sababu ana kichogo huko nyuma. Kapewa nani kichogo kile? Na baba yake au kwa wao wamempa au nani kamuumba vile? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anta tuibu Allah subhanahu wa ta'ala na vinginevyo. Kwa hiyo haifai, utakuwa umefanya makatazo haya yaliyokatazwa. Na ikiwa hivyo ulivyomuita hana sifa hiyo, faqad bahattahu, utakuwa tayari ushamzulia uongo. Kwa hiyo umefanya makatazo mawili kwa wakati mmoja, umemzulia, alafu pia vile vile umefanya jambo lililokatazwa na sheria. Bisa lismu alfusuq ba'da al-iman, yani bisa lakum an tunqilu min wasfi al-iman au an tunqilu min wasfi al-iman ila wasfi al-fusuq. Uovu wa jina ni ufasiki baada ya imani.
Yani mtu akawa sasa baada ya kuwa ni mu'min akaitwa fasik. Kwa maana falinsanu idha irtakaba kabira wahida min alkabair sara fasiqa, muislamu au mtu anapokuwa amefanya jambo dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, mara moja amekuwa fasik. Wa idha irtakaba saghiratan wa karraraha wa asarra alaiha sara fasiqan aidha, na mtu anapotenda dhambi ndogo alafu akaikariri dhambi ndogo ile akaendelea juu ya dhambi ile ikawa hafanyi tauba, pia huyu anakuwa fasik. Sio kwa madhambi makubwa na madogo. Dhambi kubwa ukiifanya utakuwa fasik mpaka utubu, na dhambi ndogo unapokuwa unakariri, unaikariri, unairudia na hakuna tauba ndani yake, ukawa ni musir, pia unakuwa fasik kwa hilo. Kwa hiyo fala tajal nafsaka ba'da al-imani wa kamali al-imani fasiqa, usifanye nafsi yako baada ya imani na baada ya kukamilika imani ukaifanya kuwa ni fasik, ukajifanya kuwa ni fasik. Kwa nini? Kwa sababu unakariri kuita jina lisilofaa kumuita mwenzako, kwa hiyo utakuwa umejifanya fasiki wewe. Hii ni moja katika tafsiri zake, na nyingine ni kwamba pia unaweza kusema bi'sa lismu al-fusuq ba'da al-iman, uovu wa jina ni ufasiki baada ya imani, ni kumuita mwenzako jina la ufasiki baada ya kuwa ni mu'min ukambandika jina la ufasiki. Ni katika vitu viovu ambavyo havitakiwi kwa Muislamu kuvifanya. Nasallallahu alaihi wasallam. Waman lam yatub faulaika humu dhalimun, na yule ambaye hatatubia basi hao ndio madhalimu. Tutakuja kumalizia kipengele aya hii kwenye kipengele hiki insha Allah katika darasa inayofuatia, kwa sababu masala mengine tena tunazungumzia masala ya tauba. Kwa hiyo tumesoma katika aya kuna kipengele cha sukhriya, la yaskhar qaumun min qaumin, wasidharau watu kwa dharau watu wengine, asa an yakunu khairan minhum, huenda hao wenye kudharauliwa wakawa ni bora kuliko hao wenye kudharau. Wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khairan minhun, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda hao wanawake wenye kudharauliwa wakawa ni bora kuliko hao wenye kudharau. Wala talmizu anfusakum, wala msizibeze nafsi zenu. Wala tanabazu bil alqab, wala msiitane kwa majina ya kubandika. Bisa lismu lfusuqu ba'da al-iman, uovu wa jina ni ufasiki baada ya iman. Kwa hiyo tumejifunza masala ya sukhuria hayafai, haram, haifai kudharauliana. Pili, haifai pia vile vile watu kubezana, ikawa watu pia na majina ya kubezana, watu wengine wakacheka wakafurahi kwa sababu kabezwa fulani. Kadhalika haifai watu kubandikana majina mabaya, majina yenye kudharaulisha. Alafu kuna masala ya tauba ambayo itakuwa ni kipengele cha nne, tutakuja kutoa maelezo inshallah kwenye darasa nyingine. Yote haya ukiyatazama yanasababisha ugomvi. Ukisikia watu wamepigana kwa sababu fulani kamtolea maneno ya dharau mtu fulani, fulani kamtukana fulani, fulani kambeza fulani, watu wakacheka fulani, sijui basi mambo kama hayo pia ni katika vitu vyenye kujenga chuki na katika nyoyo za watu. Kwa hiyo ukijiepusha utakuwa umejiepusha na jambo kubwa sana. Nasallallahu alaihi wasalama. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wa sallam.